Yes, tashwishi kweli kweli.
Tashwishi kweli kweli.
Uhali gani Mtanzania, uhali gani mwana Dar es Salaam, uhali gani maeneo yoyote uliopo mikoani kule Mbeya, Tanga, Mwanza, Kigoma na kwingineko. Karibu kwenye tashwishi za magazeti ndani ya Truth Media, na sisi wasomaji wa vichwa vya magazeti ya leo ni wachambuzi wa mchongo. Mimi ni Tega Ansley nikiwa na jamaa hapa ambaye anajulikana kwa jina la
Headmaster kichwa kikuu, yamkini magazeti ndio habari yako.
ya habari zangu hizi, na sasa kurasa ambazo zimenifikia za magazeti makubwa kabisa hapa nchini, mimi huwaga nadondoka nayo.
Naam. Yeah. Yeah. Yeah.
Tashwishi ni kubwa sana namna hiyo.
Exactly. Yeah.
Bila kupoteza wakati sasa tupapase papase vichwa vya magazeti, habari kuu kwenye magazeti ambayo wametufikia hapa studio za wachambuzi wa mchongo hapa Sinza Waitini. Hivi ni Sinza Waitini au Vatican?
Mpakani.
Mpakani namna hiyo.
Exactly. Naam.
Habari kubwa, nikianza na gazeti kubwa kabisa la Tanzania Leo, limeandika nani kapuuza agizo la Samia? TRA kikaangoni, kikosi kazi marufuku. Nani kapuuza agizo la Samia? Kaka, kumbe kuna watu wanapuuzia agizo la mheshimiwa.
Kibri. Tunaita huyo ana kibri.
Huyo ana kiburi.
Ana dharau.
Naam.
Kwanza anatoa wapi hiyo jeuri? Tuanzie hapo.
Na ni nani?
Ni nani?
Mimi bado sijamjua. Hivi kati Naam.
Angekuwa mtoto wa waziri. Sawa.
Naam.
Tungesema labda anatetewa huku juu.
Yeah.
Sasa au angekuwa waziri tungesema kuna namna agizo la mama.
Agizo Kuna watu kumbe, lakini mama, mimi sioni haja ya mama kupuuza agizo lake. Unajua mama amekuwa ni rais ambaye sasa anatupigania sana sisi.
Sana.
Hasa hasa wanyonge, anapigania wanyonge, anapigania watu wa rika zote.
Yeah. Yeah.
Sasa kama kuna mtu anapuuzia, kwanza anatukosea sisi, anaikosea serikali, anamkosea na mama.
Yeah.
Si umeelewa?
Kabisa.
Mama ameamua kutupigania. Sasa hawa mimi na mashaka alopuuza ni TRA au wafanyabiashara wa Kariakoo.
Kwa ufukunyuku inavyoonyesha TRA.
Naam. TRA wanapuuza. Kwani mama alisemaje?
Waziri mkuu, kwanza kuna agizo la waziri mkuu.
Naam.
Nilikuwa naangalia clip moja ya mwenyekiti wa soko pale Kariakoo.
Naam.
Anasema agizo la waziri mkuu lilitaka TRA isitishe operation zote.
Wakagoma. Hao ndo wakapuuza.
Kwa hiyo inaonekana TRA bado wanafanya ufukunyuku.
Hawataki.
Kwa hiyo sasa hapo agizo la waziri mkuu ni sawa na agizo la mama, na mama pia alitoa agizo. Kwa hiyo kama hawa wanagoma, wanagoma kwa msingi upi? Wanaoendeleza operation wanaendeleza kwa msingi upi? Sio, unanielewa?
Hey, mimi ninavyoona hapa TRA ngoja wakae kikangoni.
Au tuache kukusanya mapato tuwahoji.
Ni kwa sababu halafu kwa nini wananchi wagome? Au ukute walipa matikiti kaka, nimesikia mtu anauza matikiti sawa, kwa siku na anaambiwa atoe ka kitu ka kuchangia soko.
Kakitu. Afu unajua ukikaa vibaya unaweza ukajikuta kodi unailipia kodi.
Na
Unaelewa hiyo?
kaka, ni hatari sana.
Ni hatari. Ila huyo ambaye anapuuza agizo la mama, yeye anaishi wapi? Tashwishwe.
Kaka, kuna watu.
Kuna watu na viatu.
Hapa naona kuna mabango kabisa mpaka mengine yameandikwa na rangi nyekundu. Raisi ingilia kati, Kariakoo inakufa. Wafanya biashara wako serious.
Kwa tutamisi zile kelele za Kariakoo.
Yaani nakwambia. Gharama usafishaji figo kuwa 90,000. Serikali yaeleza utaratibu wasio na uwezo. Serikali ina mpango wa kupunguza gharama za usafishaji figo kutoka 350,000 hadi 90,000. Naibu Waziri wa Afya Dr.
Godwin Mollel aliyasema haya bungeni jijini Dodoma.
Yeah.
Kusafisha figo kumbe ilikuwa 350,000.
350,000. Kwa hiyo sasa hivi
Figo moja sasa hapa au zote mbili.
hapo sasa ndo sijaelewa.
Kwa sababu figo haina umoja wala wingi. Uwezi ukasema kwamba mafigo ukiwa unamaanisha mawili.
Figo ni figo.
Hata ukisema figo ni mbili au moja.
Au useme li figo ni moja au mawili makubwa mafigo.
Mafigo
Kwa hiyo hapa ni figo.
ni figo. Sasa hapa ni zote mbili sasa.
Kwa hiyo zote mbili.
350,000 inaenda kwa 90,000.
Sasa hivi ni 90,000. Kwa hiyo sana sana, kwa sababu unajua kuna Watanzania wenzetu
Dr. Mollel kaupiga mwingi sana. Naam.
huo uwezo haufikii.
Sana.
Umeona? Kwa hiyo kitendo cha kufika hata 90,000 Bwana Mollel kaupiga mwingi.
Naam. Na figo inachafuliwa na nini?
Figo inachafuliwa na mambo mengi, hasa masuala ya chakula na hizi sumsumu.
Sumu.
Unajua hivi vyakula vingi tunakula vina sumsumu. Ehe.
Na bado tunakula
Kaka, uliacha lini kunywa soda wewe?
soda zinaharibu figo.
Wewe unapokunywa unadhani nini?
Mbona umechelewa kuniambia sasa au sijachelewa?
Kaka, wewe uliacha lini kutumia vile hivi vya hovyo hovyo?
Sasa kama soda nayo nani, soda hapana bwana. Soda imetengenezwa na kemikali moja zinaitwa carbonate. Carbonate ukimeza tumboni inajichanganya na mate, inatengeneza soft drink. Soft drink ikishuka kwenye duodenum, kuna kitu kinaitwa duodenum.
Duodenum.
Ikishuka kwenye duodenum inazitoa zile rangi za nini? Zile rangi za soda zile, inaziweka kwenye sehemu inaitwa Mavi kept color, yani kitunza rangi ya kinyesi. Kinyesi kept color. Inabaki sasa yenyewe kama maji soda. Sasa hilo nikinywa, baada ya masaa mawili una sweti. Ukisweti unatoka jasho, inatoka soda yote. Kwenye figo imefika saa ngapi
Haya, hapo hapo. Lini uliwahi kusweti hata wekundu wekundu wa soda?
wa soda? Lini kinyesi kikawa cheupe kaka? Kama wapi?
Kaka, kumbuka ulikunywa maji. Yale ni kama maji.
Maji yanatoka kama mkojo shehe,
Ehe, lini sasa uliwahi kutoa mkojo wa pinki? Uliwahi kutoa mkojo mweusi lini?
kama wa Fanta Orange.
Ehe, lini uliwahi kutoa?
Nani?
Kaka, soda zina sumu.
Hapana kaka, nakupinga mimi.
Unanipinga?
Namna hiyo. Sema kwa kuwa Dr. Mollel kapiga kazi. Sasa pombe haihusiani na nini? Unajua wanywaji wa pombe wengi sana figo zao zinakuwa na tashwishi.
Kuna kale karuga ka biashara, ukinywa kupita kiasi ni hatari kwa afya yako.
Wapunguze. Naam.
Kwa hiyo usipokunywa kupita kiasi ni nzuri kwa afya yako.
Habari ya mwisho kwenye gazeti la Tanzania Leo hapa juu kabisa imeandika Zanzibar yaanza safari ya kujitegemea umeme. Unajua ilikuwaje? Wameingia za ufukunyuko nimezisikia, wameingia mkataba na kampuni ambao watazalishiwa megawati za umeme ni kama 180.
180.
Simuona.
Kwa hiyo ngoja nikufukunyue hapo. TANESCO inakuwa iko pembeni.
Sasa TANESCO sio walikuwa wanazalisha 125. Kwa hiyo kuna maeneo pale Zanzibar umeme walikuwa wanakuwa nao asubuhi na wakitaka kulala wanapiga. Yaani kuna muda sasa wakawa wanapiga simu, nataka sasa nitoke nje msalani niunganishieni.
Ndio maana nasikia Mdasiri alikuwa anapata wakati mgumu saa zingine kufanya mazoezi.
Yeah.
Yuko tu ndo anaanza dandana ya kwanza umeme tui. Kwa sasa hivi wanakuwa na uhakika wa umeme.
Wana uhakika sasa hivi TANESCO wanataka kuwapumzisha.
Sio TANESCO tena. Au wanafunga lile generator lile la taifa.
Itakuwepo lakini wanaongeza nyingine generator. Huwezi jua kaka, dunia Wazanzibari wana mambo mengi na hawapendi shida.
Kwa afu hawapendi shida.
Alafu Wazanzibari sasa wakishaanza kujitegemea umeme, mbona tutapata shida?
Hamna, mimi mwenyewe sina kiwanja Zanzibar.
Kumbe
Wewe Umeme usipokatika naenda Zanzibar.
Okay. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Yeah.
Habari kubwa kabisa hapa imeandika kishindo cha elimu. Ufadhili wa Samia wapaishwa vinara kusoma bure vyuo vikuu, ufundi wafufuliwa kisasa. Endelea ukurasa wa pili, wa 9, wa 10, wa 11, wa 12 na wa 13 kwenye Nipashe. Sasa hii ndo mimi sasa nilikuwa naitakaga. Si kwa nini nimechelewa, kwa nini niliwahi kusoma. Unajua mimi nilikuwa kichwa.
Kaka, kila mtu ana kichwa.
Nilikuwa kichwa.
Wewe ulikuwa kichwa gani?
Yaani nikisema kichwa sisi wasomi tunamaanisha sisi wasomi sisi ambao tulishawahi kuingia kwenye matop 10 ya kitaifa kipindi hicho tunasoma.
Sisi mbona wanatumia wingi. Mwaka gani? Tuanzie hapo kwa sababu tunazikumbuka top 10 vizuri.
Ya form 6 au form 4 kwa sababu nimeingia zote mpaka ya form 2.
Tuanze na ya form 2. Tunaanza chini kwenda juu.
Ya form 2 nilikuwa mtu wa 8 kitaifa.
Kitaifa. Mwaka
2014 nilikuwa na GPA ya 5 point. Kipindi tunatumia GPA nilikuwa na A zote. Wakawa wananiita shuleni Mr. Frat.
form 2 mnapewaga matokeo na walimu.
Form 4 yeah.
Form 4.
Form 4 nikawa mtu wa 10. Nikashika kama uliniona pale mwishoni nilikuwa ni mimi.
Bwana mimi pale katika wote walio nafasi ya kwanza mpaka ya 10.
Nilikuwa na 1, nilikuwa na 1 ya 8.
Nafasi ya kwanza mpaka ya 10 sikuona jina linaanzia na P.
Eh? Sasa wewe ulikuwa umepanic.
Au ulikuwa na jina jingine?
Ulikuwa umepanic ukuniona vizuri. Mimi ndo yule tuliingia wavulana watatu tu kwenye top 10, wengine wanawake wote.
Mwaka wenu.
Form 6 nikawa mtu wa 4. Nilikuwa kichwa mimi kaka. Hii wa 4 kitaifa.
Ulikuwa mtu
Umeona hapa waziri wa elimu, sayansi na teknolojia Profesa Adolf Mkenda.
kaka wewe uongo acha. Sawa, lakini uongo acha. Uongo acha.
Kaka mimi kichwa.
Kichwa kila mmoja ni kichwa lakini uongo acha.
Kwa hiyo sasa hivi ukiwa tu wapaishwa vinara, yani ukiwa kinara unasoma bure chuo. Yeah.
Nataka nirudi, mimi lazima niwe kinara.
Sema Mama Samia ni noma.
Mimi na uhakika siwezi kuwa wa mwisho lakini lazima niwe kinara.
Ya kinara kugeuka ukianzia mwishoni. Ukianzia mwishoni utakuwa kinara sana.
Katikati.
Uwezi. Kariakoo bado msimamo ule ule, mgomo siku ya pili. Sema kali hawa jamaa nao wabishi.
Na mimi nikwambie nimeshindwa kubadilisha nguo kwa sababu ya Kariakoo.
Sema afu sema nimekuja kugundua Kariakoo ni muhimu sana kwetu.
Sana. Sana.
Sana.
Kaka, wale wa baba unaweza kuwa kama uwaoni na wale wa mama kama uwaoni. Ila wakiondoka pale, niamini mimi, Kariakoo na Chanika tofauti yake itakuwa huku kuna mwendo kasi, huku hakuna. Sio, unaelewa?
Yani. Habari ya mwisho hapa inasema hivi hapa vigingi 10 kwa Chalamila da. Kuna vigingi Chalamila mkuu wa mkoa huo mpya.
Naomba nivibashiri hivyo vigingi.
Anza kubashiri.
Bamsi.
Naam.
Kigingi cha kwanza ni bamsi.
Kivipi? Kivipi?
Si vigingi? Si vigingi, unavielewa vigingi?
Pombe tu, kunywa kunywa mpaka ulewe.
Pombe. Hicho sio kigingi, huo ni mteremko kwa Chalamila. Kingine nini? Uzuri wa mheshimiwa. Anakuambia kunywa
Mpaka ulewe.
mpaka ulewe. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo mimi najiuliza kigingi ni kipi kama sio bamsi?
Tuachane nayo hiyo kaka.
Yeah.
Itatuingiza kubaya.
Sana.
Gazeti la Mwanaspoti, kwenye magazeti ya michezo ambayo yametufikia, tuna gazeti la Mwanaspoti, kichwa cha habari kabisa kikubwa huku kinaonyesha kichwa cha Mayele pamoja na Aziz Ki, na habari inasema all the best wanetu, Yanga ya wadhibiti wa South nje ndani, Mayele Mzize wapewa rungu, Marumo wapagawa, Yanga wacheka wajipanga. Kuna kikosi hapa.
Yeah.
Hichi kikosi kaka, ukikiangalia hapa golini kuna Diarra, mfumo ni 4-2-3-1.
Yeah.
Kuna Diarra, Kibwana Shomari, Bakari Nondo Mwamnyeto, Baka, kuna Dickson Job, yani Kibangala, kuna kiungo pale, kuna Hadia Ucho. Winga kuna Clement Mzize pamoja na Jesus Morocco.
Clement Mzize.
Kiungo mwingine ambaye ni kama mshambuliaji Stephane Aziz Ki na mshambuliaji ni Mayele. Hiki kikosi Unaona Marumo kuna sehemu ya kupenyea
Oh, ipo.
Ipo.
Ipo sehemu ya kupenyea ni wao kutokuja uwanjani.
Kutokupeleka timu.
Yeah.
Naam.
Kwa hiyo wasipopeleka timu ina maana wamepenya. Lakini wakiileta timu wamepenyezewa.
Sana.
Kwa hiyo hakuna namna. Kwa hiyo kwa kikosi hiki jamani, uwe timu yoyote inabidi tuombe dua kukibariki, kwa sababu ikiingia fainali taifa limeingia fainali.
Yeah. Sana.
Ikiingia fainali kuna watu watafanya biashara.
Yeah.
Ikiingia fainali taifa linazidi kujulikana zaidi.
Sana.
Mambo ya utalii yatazidi kuwa makubwa, kwa sababu wazungu watakuwa wanauliza Young Africa where Tanzania.
Na uzuri Yanga wana jina la Kiingereza.
Yeah.
Young Africans.
Bendera pia itazidi kutambulika.
Yeah. Sana.
Kwa hiyo leo tutoe roho za kisokoro kwinyo, za husda, roho za kiswanswadu, roho za ufukunyuku, tuiombee Yanga.
Za husda, Sana.
Yeah.
Sana.
Yeah.
Refari wa leo anaitwa Ibrahim Mutazi kutoka Libya. Safi sana. Walibya hawapendi sana watu wa South Africa.
Yeah.
Kwa hiyo Yanga wana mteremko leo.
Ni wao wenyewe sasa.
Ni wao wenyewe kushindwa.
Na uzuri Marumo hawajapiga mazoezi. Wamepigia geto.
Wamesusa bado.
Bado wamesusa.
Huku kwa nyuma kuna habari sasa za mambele kule.
Yeah.
Kwa sema kuna kocha hapa inamuonesha Klopp pamoja na
Ten Hag, Erik Ten Hag, fundi.
ndugu yako hapa. Wanasema jino kwa jino wamebana. Jino kwa jino wamebana. Hapa jino kwa jino maana yake nini?
Wameumana.
Wameumana.
Kwamba mmoja atoke top 4, mwingine aingie top 4.
Kumbe.
Kwa hiyo ni jino kwa jino hawa wa baba.
Du.
Mr. Kipala na Mr. Makepu.
Mimi namuona Kipala hana nafasi.
Mimi namuona Mr. Makepu hana nafasi.
Mimi kwa sababu hata magoli yao ni ya gongesha gongesha tu.
Hivi Arsenal bado anataka ubingwa?
Upi?
Sio EPL?
EPL labda kama kirefu sio hii Premier League. Sio labda kama sio English Premier League hapo sawa. Ila kama
Ile inaitwa ile ubingwa anaotaka Arsenal kwenye ile EPL ni kirefu chake ni kwamba endelea Premier League.
hapo sawa ataendelea kuwepo tu msimu yote. Si hawezi kushuka daraja.
Ila amepambana.
Apambana
Isingetokea sikukuu hapa katikati.
Amekufa kiume Arsenal. Sana amekufa kiume.
Isingetokea sikukuu hapa katikati.
Habari ya mwisho kwenye sports ni ya UEFA nusu finali leo Jumatano kati ya Manchester City na Real Madrid saa 4 usiku.
Yeah.
Madrid hana chake.
Man City kwa heri.
Nyumbani Etihad.
Kaka, goli likiwa linafungwa liangalie nyumbani wala ugenini.
Etihad. Kaka. Kumbuka Manchester City ni Barcelona ya zamani.
Kumbuka Barcelona ya zamani iliwahi kufungwa na Madrid.
Goli moja na ilikuwa zamani.
Iliwahi kufungwa zaidi ya goli moja na Ronaldo.
Hajawahi unamuona nani? Guardiola hajawahi kufungwa na Madrid nyumbani. Historia inambeba. Kwa hiyo kwa leo mimi
Pale nani? Camp Nou, sio za ni Etihad.
niliangalia tu mechi. Kwa sababu ile mechi iliisha Manchester City ball position ilikuwa 98 na nilikuwa na 2 Real Madrid.
Kaka, ukiacha uongo wewe ni kijana mzuri mno.
Kweli
Ukiacha uongo, nikwambie tu kweli, ukiacha uongo afu ukaenda saluni kwa Side ukashevu vizuri, wewe ni kijana mzuri kaka.
mimi nakwambia. Tashwishi.
Yaani ukiacha tu uongo afu ukaamua hata gari yako uiwekee spare za kwa Dalimi, wewe ni kijana mzuri.
Tashwishi.
Ila huu uongo huu acha.
Niachane nao.
Man City anapigwa leo. Tashwishi kweli kweli.
Tashwishi kweli kweli.